Ridhaa kwa mkasi asilia wa msitu wa Heri.
Alikuwa mfuata mvua kama walivyoitwa walowezi na wenyeji kinja Naam, palitaka majaliwa yana nguvu.
Hakupachagua hapa. Na majaliwa yana nguvu. Babake Ridhaa Msemi Msubili asemekana kuwa alikuwa na wake 12.
Na basi wake hao kuchelea kutimiza amri ya maumbile, ardhi ya mzee Mwima Msubili ikawa haitoshi kuelea mandume yake 20.
Aliamua kuhamasisha wake wawili wa mwisho hadi kwenye msitu wa Heri.
Naam. Na msitu wa Heri. Basi Ridhaa alikuwa na bahati kwa kuwa mamake ndiye aliyekuwa mke wa mwisho.
Ridhaa alihamia humo akiwa na miaka 10.
Na ilimchukua muda sana kuzoeana na watoto wa jirani ambao waliona kana kwamba Ridhaa na ndugu zake walikuja kuvuruga utulivu wao.
Hata kule shuleni anakumbuka jinsi alivyokuwa akitengwa na wenzake.
Naam. Basi Ridhaa alirudi nyumbani, alirudi shuleni na kuchukua mkoba wake na kuelekea nyumbani na kumweleza mamake kwamba siku iliyofuata hangerejea shuleni, kwamba angewapa wenzake cheko la kumchekea.
Kwa nini?
Mama mtu alimsikiza kwa makini na akamwahidi kwamba siku iliyofuata angeenda shuleni na kuzungumza na walimu.
Ndiyo. Huu nilikuwa mwanzo wa maisha ya heri kwa Ridhaa.
Naam.
Ridhaa alipea kwenye anga ya elimu, akabisha milango vya vyuo vikuu alipohitimu kama daktari.
Naam.
Baadaye aliamua kuasi akapata Terry.
Aliamua kuasi ukapera, akapata mke Terry.